Asante bosi kaka Quiz, umeongea vizuri, ila pia nilikuwa sijakuelewa vizuri muda mwingine, nilikuwa nimeingia ndio nikadakia kwa juu, leo umeongea vizuri. Usimwamini mtu, usimwamini mtu kabisa. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni kweli ulivyosema, ni kweli, hujadanganya. Na taharuki lazima ziwe nyingi, na ni mikakati tu, tunataka tutengeneze mikakati. Mikakati. Mimi sitaki hizi taharuki za miezi miwili alafu ndio mtu anakuja wewe kumefanyika pale. Hapana. Taharuki ziwe za kutosha, za ndani ya wiki, ndani ya wiki mbili jambo limefanyika. Ni kweli, ila pia kaka Quiz nikwambie kitu moja kakaangu. Bado tuseme kakaangu, pige hizo nondo tu bila hizo taharuki tu, pige tu hizo nondo. Bado akikukamata ndivyo hivyo, watakupoteza. Mtu kama Humphrey Polepole hakuongelea kuhusu taharuki. Alizungumza tu, alikuwa anawaelimisha Watanganyika, walimpoteza. Mtu kama Mdude, mtu kama nani. Kwa hivyo wapumbavu hawana jema, yani hawana jema, hata uongee nini wakosoe, bado ndio wale wale tu dada kakangu Quiz. Hatufike ground kwamba tulipo ground, hatuanze kuzungumzia.
Hapo umeongea pointi ya msingi sana. Umeongea pointi ya msingi sana Trump hapo. Umeongea pointi ya msingi sana.
Asante kaka.
Asante.
Asante kaka. Asante kaka. Kwa sababu mwisho wa siku hata tusipoongeza taharuki, wanakuwa wanatupoteza. Wanatupoteza, wanatupoteza, na tufanye nini? Yaani cha msingi tu ni kujitoa, tujue kwamba hata ujaribu kumkosoa Samia, ujaribu bado ndivyo yale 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 yale. Hata bado usipongelea choma choma, mwisho wa siku watakupoteza tu, kwa sababu we bado ni adui wao, unawakosoa. Unawakosoa. Kimfano, mbona maandamano makubwa kama ambayo yamepangwa na John Heche, utashangaa amemkamata John Heche. Hautaamini, utashangaa tu John Heche amekamatwa. Kwa sababu amepanga maandamano na wameogopa. Umeona wameanza kutafuta njia ambayo wanataka kuyazima hayo maandamano. Wameanza kuwalipa vijana, wameanza kuwalipa watu kutembea katika maeneo. Hivyo ni sisi tutengeneze tu mkakati ambao kakangu ni sahihi. Taharuki sio mbaya, tutengeneze mkakati ambao kweli utakuwa ni wa kweli ground, kama ni Trump na vijana wake, kama ni ushindi, isiyo tu ni maneno, unaelewa? Isiyo tu ni maneno, kwa sababu kweli nchi yetu inaibiwa na tunazidi kupoteza uaminifu hata kwa diaspora. Huo ndio ukweli, tunazidi kupoteza uaminifu kwa watu hao ambao wanafaa kutuunga mkono, kwa sababu mimi nilipoanza kugundua hili swala kwa uaminifu, kwa sababu unakuta mtu nimekuja hapo nimepiga nondo, linaongea mpaka sehemu za siri zinasimama, unasema ai jamaa kweli imeongea bwana, endelea, walete kati, walete kati, piga piga, mwisho wa siku linapotea. Lakini tukitengeneza mkakati ambao ni sahihi, una vijana wako kweli wamefanya, na vijana tukishapata vijana hao wakafanya, tuzidi kuwapa nguvu kakaangu Kwizi, tukuzidi kuwapatia nguvu morali. Kimfano tukapa, hebu tuwajaribisha kweli, mmefanya, naenda pale wakaanza, na pia tuwatafutie njia ambao watakana watakuwa na nguvu, wanakulaje, vitu kama hizo, wawe na nguvu, yani tuwadhamini watu waleta watu pia mitaani, tutazidi kupata bado tunafanya hivi ili kuwashika vijana wengi. Hata tunapoandaa maandamano, vijana wengi watakuwa na ile morali, vijana wengi watakuwa na ile nguvu ya kufanya jambo mtaani, ya kufanya jambo katika maeneo mbalimbali, ya kufanya jambo katika mitaa mbalimbali. Kweli jamani, diaspora wamejitahidi sana, na ijapo sio kwa wote, lakini diaspora wamejitahidi. Sema ni watu sasa ndio tulikuwa tujawapata, na ndio maana tunataka tuanze kupewa tu mitihani. Oya dogo, unaweza sawa. Si kuhusu namba kaka Kwizi, kwamba si lazima nitumie namba yake ya simu. Hata TikTok tunaongea, hata Instagram tunaongea, kuna sehemu nyingi za kuzungumzia, sio lazima mtu aje. Ukweli kuhusu namba ni hatari pia, lakini kuna maeneo mengi ambayo Mungu ametujalia mitandao ya kijamii, tunaweza tukawasiliana, wewe fanya 1 2 3 fanya. Pia kuhusu issue kwamba hiyo kwamba hiyo ya ushindi, kwamba kidogo kaka ushindi upo serious, najua kakangu ushindi adanganya, lakini kuhusu kwamba wewe fanya jambo afu uje mahali fulani tuonane, I don't agree. Yeye anamwaminije huyu mtu ambaye anaenda kumpelekea kumuona amfanyie jambo fulani? Ni hatari hiyo. Mtu kama nivyo tumalizane hivyo hivyo, ufanye jambo maeneo fulani tumalizane, lakini kuonana na mtu live, askari anaweza choma, hata askari anaweza choma transformer lengo kukupata wewe. Hata askari kuchoma transformer ila kupata wewe sio hasara kwake. Askari anaweza choma ofisi ya CCM ndio kupata wewe ndio usieneze hizo habari za kuamsha vijana katika taharuki. Kwa hivyo ni sisi tutengeneze mikakati ambayo ni sahihi. Usikubali kuonana na mtu live. Usikubali kuonana na mtu kabisa eti live huyu ni fulani. Hapana, mimi hilo napinga, kwa sababu hawa hata kufanya jambo, yani hawa hata kuchoma taharuki hawana shida. Ni kwamba oya, nimechoma kampuni fulani, nipo maeneo fulani. Atachoma na ila akukamata wewe na akupoteze wewe. Ili usiendelee
Sana, na ni hoja ambayo watu wengine waweze kuisikiliza na kuicapture vizuri. Umesema kwamba hawa watu hatusiposema utachoma ofisi za CCM, utachoma ofisi za serikali za mitaa, bado tu, yani hata kama ungekuwa innocent kiasi gani, bado hao watu sio kwamba ni kama juzi nimeingia kwenye live ya kina nani wale au walio left group, wanasema kwamba wanampigania Pauline Pallangyo, wanatukana. Sasa nyinyi mnaitukana serikali, sasa imwachie, yani nyinyi mnaitukana serikali ndio imwachie Pauline badala ya yani hivi. Nikajiuliza hawa watu walikuwepo kwenye movement kweli na wanajua maana ya kupigania haki? Kuna haki gani inapiganiwa kwa ajili ya kubembeleza? Kwa hiyo hapo nakuja kwenye hoja ambayo umeongea Trump kwamba gusa maslahi yao, hawacheki na wewe. Kwani Gwajima ashawahi kutukana? Eh? Gwajima ashawahi kusema msenge, mpumbavu, sio makengeza? Ashawahi kusema hivyo? Polepole ashawahi kusema hivyo? Eh? Wakina mtu kama Deus Soka, kijana alikuwa mpole kabisa yule, mstaarabu, alisha kusema hayo mambo. Kwa hiyo Trump, mimi naelewa na kuelewa kabisa kuto kuzungumzia choma choma, kuto kuzungumzia choma choma na kuto kutishia kwamba tutachoma ofisi za serikali za mitaa, tutaua diwani, tutaua serikali za nani mwenyekiti, hakutofanya eti sisi tukawa salama. Lakini kitu ambacho inabidi tukifanye ili serikali yenyewe react ni kwamba kinachotamkwa, kinachozungumzwa na kweli kifanyike, tukiwa wa mikwara mingi, hakuna utekelezaji. Hawa watu na actually watu ambao wako kwenye situation mbaya ni watu ambao sisi tuko ground. Sisi ambao tuko kwenye ground tuko kwenye situation mbaya. Kwa sababu Trump, yani sasa hivi ukiwa mwanaharakati unafanya harakati zako kwa wazi, ni rahisi kupatikana. Haumalizi miezi 6 ushatekwa. Mliona Mwandambo, mliona yule nani yule wale alio left mwingine yule nani kile kiigizaji kile Kiantiruru. Mliona yule nani sijui Aviola mtetezi. Hawajachukua round. Kwa hiyo sisi ambao tunatumia mazingira ya vificho kwenye hizi social media tunahitaji kupaza sauti kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu wale ambao wanakuja kufanya harakati kwa wazi hawadumu, wanadhibitiwa. Ni kama wewe Trump. Trump inabidi upongezwe na wewe unakuwa una survive katika hizi harakati na unajiweka wazi sura yako na sauti yako, kwa sababu uko mbali na mipaka yao na hawajui wakupate vipi. Na uzuri wewe hawawezi kukupata kwa sababu wewe ni mwananchi wa kawaida, hawawezi kukupata kirahisi. Unaishi tu Uswahilini huko, kwa hiyo kupatikana kwako yani maybe labda uwe unaonekana sana wazi, lakini kwa watu ambao ni public figure wanajulikana ofisi yake ni fulani, anawasiliana na fulani, ni rahisi kupatikana. Kwa hiyo kama alivyosema Trump, hawa watu hata tungekuwa tunaiba mapambio ya yani mapambio hapa, tunaongea hoja za msingi, tunaongea kwa nidhamu, tunaongea kwa ustaarabu, regardless tunagusa maslahi yao, bado hatupo salama. Lakini kama tunasema tunafanya kitu fulani, tunafanya kitu fulani, tusifanye mikwara. Tunatolewa uhai wetu, sisi tunatolewa uhai wetu, alafu yani wao wanatoa uhai wetu, alafu sisi tunawarudishia mikwara. Are you serious? Wanatufila. Unajua dhihaka ya kufirwa. Actually wao wanahisi wanakuintimidate. Mimi nasema hivi, mtu ambaye umefirwa kwa sababu ni mpigania haki, wala usihuzunike. Mtu ambaye ni fedhea ni yule ambaye amekubali kufirwa kwa ajili ya kibiashara na nini. Lakini kama mtu wao, unajua, wanajua kwamba wao, naomba niongee kitu kimoja, wao wanajua kwamba fedhea ya kufirwa kwa mpigania haki na fedhea ya kufirwa na mtu aliyofumaniwa ni vitu sawa, ni vitu viwili tofauti. Haiwezi fedhea ya kufilwa mpigania haki ikawa sawa na fedhea ya kufilwa mtu ambaye alikuwa na tamaa ya hela, yaani ametaka hela ndo amefilwa. Mimi ni mpigania haki, ukinifila I don't care, mimi na move on, nitamwomba Mungu, nitafanya treatment kama ni sehemu zangu za haja kubwa nitamwomba Mungu, na kama nina imani kweli zitatight. Mnajidanganya mnaofila, yani wewe unanifila mimi kwa sababu ni mpigania haki, ukajua mimi utaniwekea trauma, na hata dada zangu na wengine ambao itakuja kutokea bahati mbaya mkabakwa kwa sababu ya kupigania haki, msiumie katika mioyo yenu, msiumie katika mioyo yenu. Unajua wanafanya hivi vitu, wanafila watu, wanabaka watu ili watu wajisikie aibu na wao na trauma. Sasa kuwaelewesha ni kwamba mimi umenifila, hujanifila kwamba mimi nimetaka. Umenifila kwa sababu mimi nimpigania haki. Kwa mimi sitojisikia aibu, sitojisikia fedhea, kwa sababu in sense of right lazima nikubaliane kuna vitu ambavyo nitafanyiwa kwa ajili ya kuni intimidate, kuni undermine, kunitengenezea character assassination. Kwa hiyo hakuna kufilwa katika kuta za kutekwa. Huyu aliyotekwa kufilwa kwake ikawa fedhea kwake. Fedhea yangu mimi nikifilwa nilikuwa natembea na mke wa mtu nikifilwa, yani manake kufilwa kwangu ni manake ni karma. Nimekutwa na mke wa mtu nimefilwa kweli, hiyo ni fedhea kubwa. Lakini nimefilwa kwa sababu napigania haki, hiyo ni sacrifice. Laana zangu wewe unazibeba. Lazima tuwaeleweshe hawa watu. Wao wanajua wanafanikiwa kwa fila watu, wanaona kama wamefanikiwa, hawajafanikiwa. Mimi kama nimehiari kufilwa kwamba mimi nataka niwe shoga, hiyo ni fedhea. Lakini yani mtu aliyochomwa kisu kwa sababu anapigania haki, mtu aliyopigwa risasi kwa sababu anapigania haki, mtu aliyofilwa kwa sababu anapigania haki, haina tofauti. Kwa hiyo msijenge fedhea kwa watu ambao wanatengeneza fedhea ambayo haina maana. Sijui kama naeleweka, kwa sababu kuna watu ni wajinga na wapumbavu. Inawezekana wana mindset ya kina Mafwele, wanaona kama kufilwa, yani kufilwa kwa kupigania haki is like kufilwa kwa kufumaniwa au kufilwa kwa kujitakia. Kufilwa kwa kujitakia hiyo ni fedhea, kwa sababu ni kitu cha ajabu, ni kinyume cha maadili. Kwa nini ukubali kufilwa kwa ajili ya pesa? Na kwa nini utembee na mke wa mtu mpaka ukafikia kufilwa? Hilo ni changamoto. Lakini mimi napigania haki, umenifila baba, hizo dhambi zako ni dhambi zangu nimekuachia, na mimi sitosikitika. Kwa hiyo hiyo notion ambayo mnajengana huko kwenye vyumba vyenu, mnateka watu, mnafila watu, msizani watu wote wanaona ukimfila kwa sababu unampigania haki kwamba ndio umemweza sana. Mimi yani ninachokipiga, naamini kwamba mtu yoyote ambaye atanifanyia baya kwa sababu napigania haki, mimi sio mpumbavu. Yaani mimi hata kama nitazomewa kwa sababu napigania haki, kule kuzomewa kwangu mimi ni sawasawa na kushangilia na kushangiliwa. Sijui mnaelewa mambumbumbu na matutusa ambao mnasikiliza hapo, wengine mmeweka simu zenu mezani, mmeconnect Bluetooth. Nazungumza matutusa wale ambao wapo kusikiliza ili kuendelea kutubagaza, kutubananga na kututoa kwenye reli wananchi. Ni hivi, mimi ukinizomea kwa sababu napigania haki, ukinizomea kwa sababu napigania haki ya taifa langu, ukinizomea huyo, ukinizomea kwangu ni sawasawa unanishangilia, kwa sababu nitakuwa naamini nimegusa kwenye mshono mpaka natumia alternative way kunizomea ili kuintimidate, kunitoa, kunidistract kwenye kupigania haki. Asanteni sana, nashukuru sana Sister God above everything na dada Uhuru, nakushukuru sana. Nimeona Nimeona chati zako huku comment section, Munila nimeona comment section, Trump nimeona comment section. Nawashukuru sana. Navyoona comment section nyingi na navyoona vinanda vinasikika, naamini ninachokizungumza kinaeleweka, kinasikika na insha Allah kinakaa katika akili za watu na kinajenga jamii ya pamoja. Asanteni sana.
Asante, asante sana kaka Kwizi na wachangiaji wote ambao mmetangulia kusema. Jamani, vitu vinavyoongelewa tuviweke kichwani, tuache maneno, tufanye vitendo, na vitendo tunavyovitamka maneno tunayoyatamka yaendane na vitendo kabisa, yawe kwenye uhalisia. Tusiongee tu ili kuridhisha nini. Hii serikali haramu haiogopi mtu yeyote. Jamani, ndugu wabunge wote mlioko hapa, nawashukuru sana kwa kuweza kuhudhuria katika ili bunge.